Zangu, natambua hapa watu wengi ama wakazi wengi tunajihusisha na uvuvi, si ndio? Lakini watu wa Pemba Mnazi mnafanya uvuvi haramu. Mnaufahamu uvuvi haramu? Uvuvi haramu ni kuvua kwa kutumia njia ambazo sio rasmi, ama tuseme njia haramu. Mnavua kutumia mabomu, kokoro, sumu na wengine mnavua bila kuwa na leseni. Huo wote ni uvuvi haramu. Lakini uvuvi haramu huu una madhara kwetu. Mvuvi yeye anaweza kaona ni faida kwake, anafanya kwa urahisi, kwa wepesi, lakini una madhara makubwa. Madhara ya kwanza, tunapoteza madhalia ya samaki tukivua kwa haramu, kwa mabomu, sumu na ao kokoro. Tunapoteza madhalia ya samaki. Lakini pia samaki wale wanaovuliwa kupitia sumu ama mabomu sio wazuri kiafya, wanasababisha kansa. Na kansa inachukua muda. Wewe unaweza kula samaki kwa miaka 10, kila siku unavuliwa samaki hao, ndo baadaye unaanza kusikia una kansa fulani, unashangaa mimi nimepata wapi kansa. Kwa tusikubali watu wote wanaovua kwa uvuvi haramu, tuwe makini, watatuharibia afya zetu. Lakini hapo hapo pia madhara mengine, wanawapoteza samaki wale wenye thamani kubwa. Wanaondoka na hawarudi tena. Lakini pia wao wenyewe wavuvi wengine wamekuwa wakipoteza maisha kutokana na ule mlipuko wa mabomu. Analipua vibaya, yanamwangukia mwenyewe, anapoteza maisha. Lakini wavuvi kutumia muda mrefu sana kwenye fukwe kutafuta bahari, sababu samaki wanakuwa wadogo, wengi mshawakimbiza. Mtu anaamka saa 11 alfajiri anawahi kuvua mpaka saa 5 hajapata samaki hata huyu mmoja. Na uvuvi haramu ni kosa kisheria. Tunatakiwa tulinde rasilimali za bahari. Bahari yetu ni utajiri wetu. Sasa sisi kama serikali hatutomfumbia macho mtu yoyote ama mvuvi yoyote anayefanya uvuvi haramu. Naomba sana, niko chini ya miguu yenu, tuache uvuvi haramu, tukawafikishie wenzetu. Sasa hivi wanaweza wasiwepo, wameenda kuvua, si ni asubuhi, wanarudi saa 8. Pamoja na kwamba ni haramu kwa mambo mengine yote, lakini kwa kiafya ni mbaya zaidi, inasababisha kansa.
Haraka, nafuu na salama. Tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.